Unaochanua. Na anasema maana mzabibu wetu unachanua. Tena nikufundisha jambo lingine, vile ambavyo Mungu alitupa ufunuo kwamba tafsiri walivyotafsiriwa wale mbweha ni ile nguvu ya uharibifu ambayo huwa mara nyingi sana inawinda maisha ya kwako, inawinda maisha ya watu kuweza kuharibu. Na nikakuelekeza mambo machache kwamba usikubali mzabibu kuharibiwa. Yaani wewe usikubali mzabibu kuharibiwa. Wewe ni mzabibu, alafu ni mzabibu unaochanua. Piga kelele, sema mimi ni mzabibu. Sema mimi ni mzabibu. Mimi ni mzabibu unaochanua. Kwa tukapata jambo jipya kwamba wewe ni mzabibu alafu unachanua. Kwa tukaona lazima uchanue. Na nikakwambia ndani ya mwaka huu iko neema ya wewe kuchanua kiroho, kuchanua kiafya, kuchanua kielimu wanafunzi, kuchanua kiuchumi, kuchanua kila eneo. Maana Biblia inasema wewe ni mzabibu unaofanya nini? Unaochanua. Lazima uchanue kwa jina la Yesu. Kama unaelewa piga makofi, sema ndio kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ni commandment kwenye ulimwengu wa roho, hakuna kupinga, kwa sababu neno linasema kama sheria. Kwenye ulimwengu wa roho ni sheria, hakuna kuitangua. Kwa unaposimama kila mahali unapokuwepo, lazima ujisemee maneno haya, useme mimi ni mzabibu unaochanua. Kwa magonjwa yanakuja, ambie mmekosea, huu ni mzabibu unaochanua. Mabaya yanakuja, ambie mmekosea njia, huu ni mzabibu unaochanua. Mimi ni mzabibu unaochanua. Unakuta roho ya umaskini na kunyemelea, ambie umekosea, pepo la ufukara, pepo la umaskini. Mimi nimeamuliwa ni mzabibu unaochanua, lazima nichanue. Mwanafunzi unakaa shule unakuta masomo kama hayaendi, kama vile unaona kizungumkuti, waambie mmekosea, mimi ni mzabibu unaochanua. Lazima nikienda kwenye kemia ichanue, nikienda kwenye biology kemia, nikienda kwenye mathematics ichanue, nikienda kwenye Kiswahili lazima kichanue. Kila somo litachanua, maarifa ya jamii itachanua, si nini itachanua. Sema mimi ni mzabibu unaochanua. Unajua unapoomba omba kwa neno, maana Mungu anakuwa nyuma ya neno lake kulitimiza. Useme mimi ni mzabibu unaochanua. Unabeba biashara, unapeleka sokoni, unakuta wateja wanakupitiliza. Kaa tulia, ambie huu ni mzabibu unaochanua, biashara yangu lazima ichanue. Piga makofi na kelele, sema amina. Kwa nia ya Mungu kukuletea neno, maanake uwe na neno la kusimama nalo, alafu Mungu unapoomba analiangalia neno lake, siende katupa, alafu alitimize. Kwa Mungu ni mwaminifu sana katika kile anachosema. Kwa tukaangalia kwamba sisi ni mzabibu, wewe ni mzabibu unaochanua. Na si tu kwamba uone tu kwenye kinywa, useme kwenye kinywa kwamba wewe ni mzabibu unaochanua. Unatakiwa kabla kinywa chako hakijaongea, kwanza moyo wako uongee, ufahamu wako uongee, akili yako iongee. Yani ujue kabisa ukikaa wewe ni mzabibu unaochanua. Wewe ni mzabibu unaochanua. Mwambie huu mwaka 2022 nimeingia, mimi ni mzabibu unaochanua. Ndani ya mwaka huu nitachanua, nitachanua kiroho, nitachanua kimwili, nitachanua kiuchumi, nitachanua kiupeo, na fursa zitaongezeka kwenye maisha yako. Nami natangaza leo kwa jina la Yesu, Bwana kufanyie hivyo, Bwana kufanyie hivyo. Kama nakubali piga makofi, sema nakubali kwa jina la Yesu. Sasa tunaanzia hapo, tunaenda sasa hatua ya pili. Ilikuwa ni hatua ya kwanza, tunaenda hatua ya pili. Fungua kile kitabu cha Isaya, Isaya sura 27. Unaona baadhi ya mistari, baadhi ya mwendelezo wa hilo somo tunapata maandiko kwenye kitabu cha Isaya. Unajua ukiwa unakipewa kitabu kimoja unasema labda tu kilikuwa. Mungu anazungumza mambo mengi sana kuhusiana na ule ufunuo ambao nilikuletea. Isaya sura ya 27. Isaya sura ya 27. Tunaanza mstari wa kwanza, mwendelezo wa lile somo. Mwendelezo wa lile somo, tukamatie au mbweha wanaoharibu mzabibu unaochanua. Na nikakuelekeza wewe ambao ukwepo, labda nijaribu kukumbusha tena, nikajaribu kukumbusha kwamba mbweha maana yake nini? Nakumbusha mbweha ni wachawi, mbweha ni mashetani, adui zako, watesi wako, wanaopinga maisha yako, wale ni mbweha. Na anaposema tukamatie wale mbweha Haribu mzabibu unaochanua, maana mzabibu tunachanua. Tukamatia mbweha, nikasema mwaka huu hatuachi chochote ambacho kinakuwa kinyume na maisha yetu. Chochote ambacho kinakinzana maisha yako lazima kishughulikiwe kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni mashetani atashughulikiwa, magonjwa atashughulikiwa, mambo mabaya atashughulikiwa, kila spiriti itashughulikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Najaribu kujengea na kukukumbusha wewe ambao ulikuwepo, nikukumbushe wewe ambao ukuwepo, nijaribu kukupa picha tunapoenda kwenye somo jipya au kwenda kwenye hatua ya pili, basi angalau uwe na msingi ambao umekaa ndani yako. Tukamatia mbweha, nikasema mbweha ni adui. Mbweha ni adui. Kwa ufupi, mbweha ni adui. Inaweza kuwa adui magonjwa, adui wachawi, mateso, mashetani, kikumizacho moyo kinachokinzana na shabaha ya Mungu kwenye maisha yako au shabaha ya kwako. Sema amina kama mnaelewa sawa. Sema amina kama mnaelewa sawa. Sema amina kama mnaelewa sawa. Kuna wimbo unakuja tunapotaka kusema kitu. Hebu ngoja. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu bado. Usimwangalie mwenzio, wewe si ndio unataka kuimba. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa
sawa. Kama tena tena.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Oh! Mambo moto moto, mambo moto moto, Yesu akiwa enzini, mambo moto moto, mambo moto moto, mambo moto moto, mambo moto. Mambo moto moto, mambo moto moto, mambo moto moto. Come on, tuite tena. Inua sauti. Piga Yesu makofi kwa sababu yuko enzini kwa ajili yako. Piga tena makofi alafu ukae. Piga makofi alafu ukae. So, kwa hiyo tunatazama kwa habari ya mazingira hayo. Anaposema tukamatie, maana yake tafsiri yake kiroho ni kwamba tunatimiza unabii ndani ya mwaka huu kwamba mbweha wakishakamatwa tukamatie wale mbweha, maana wanauharibu mzabibu unaochanua. Kwa hiyo utagundua ule unabii ambao Mungu ametupa kwamba mwaka huu ni mwaka wa baraka, mwaka wa kuchanua, mwaka wa kustawi. Maana kila mbweha anayesimama, aliyesema mwaka 2021, mwaka 2020, mwaka 2017, sasa ameendelea sana. Sababu fika mwaka huu lazima akamatwe, atupe mali, alafu endelee mbele kwa jina la Yesu. Tukaangalia tena kwenye kitabu cha Isaya, kitabu chetu kikuu cha unabii wetu, hasa mwaka aliyokufa mfalme Uzia nalimuona, mwaka aliyokufa mfalme Uzia nalimuona, mwaka aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Kwa ni mambo ambayo tunataka kujua na kuzingatia, ujue tumetoka wapi tunaenda wapi. Alafu tagundua namna vile ambavyo maneno ya kinabii yanavyoshabihiana, yatagundua ule uelekeo, namna ambavyo neno hili, kitabu hiki na mistari vile ambavyo inashabihiana, vile ambavyo inaelekeana. Kwa hiyo ukigundua anaposema mwaka aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana, alafu unakuja kwenye kitabu cha Maombolezo sura 2 mstari wa 15, anasema tukamatia mbweha, maana mzabibu wetu unachanua.
Maana yake nini? Tafsiri yake maana yake mwaka aliyokufa mfalme Uzia alimuona Bwana. Mbweha wakamatwe, maana yake wasielekee nini? Kuzuru mzabibu. Na Isaya ndiye anasema mwaka aliyokufa mfalme Uzia alimuona Bwana. Maana yake Uzia alikuwa kikwazo ili Isaya asimuone Bwana, ili Isaya asichanue, ili Isaya asipite. Maana yake Uzia alipoondoka Isaya akapata nafasi ya kuendelea mbele. Uzia alipoondoka Isaya akapata nafasi ya kuchanua. Mfalme Uzia alipoondoka Isaya akapata nafasi ya kuchipua, ya kuwa na neema, ya kusonga mbele, ya kuinuka, ya kubarikiwa na kustawi. So Biblia inaposema tukamatia mbweha, maana mzabibu wetu unachanua, maana yake nini? Maana yake ni kuondoa zuio. Kama Uzia alikuwa zuio akaondolewa, na mbweha vile vile ni zuio, lazima wakamatwe waondolewe kwenye ulimwengu wa roho. Nakamata mbweha wote, nakamata mbweha wote, nakamata mbweha wote, nakamata mbweha wote kwenye ulimwengu wa roho. Wapishe, waachie nafasi yako, waachie nafasi ya kanisa, waachie unabii wa maisha yako, waachie akili yako, waachie ufahamu wako, waachie blood yako, waachie bosi yako, waachie mifupa, waachie nafsi, waachie moyo, waachie kusudi la Mungu kwenye maisha yako, waachie familia yako, waachie watoto wako, waachie, wamwachie mumeo, wamwachie mkeo, waachie watoto wako masomoni, waachie, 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 waachie uhai wako, waachie baraka ya kwako, waachie milango ya kwako, waachie nyumba yako, waachie mashamba yako, waachie biashara yako, waachie ofisi yako, waachie position yako. Hebu piga kelele, sema achia, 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 achia. Repekeshatapapa mekasatapa. Kwa utaona mpango wa Mungu alio nao ndani ya mwaka huu ni kuona unastawi.